Nakuja jioni. Hamna. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu.
Asante. Odo. Salimie mwanangu.
Salimie mama mdogo mwanangu.
Nimemisi Niamkie.
Sana. Mwamke mama mdogo.
Mama, jambo mwanangu. Mwanangu mpole
sana. So mpole. Mtundu huyo. Anakuogopa tu kwa sababu hajakuzoea mamake mdogo.
Kweli?
Katundu hatari.
Kabisa kitoto cheupe. Kana shemeji uko.
Kafanana na babake.
Lakini akushindi wewe una nani kumzidi wewe? Mtoto kachukua kwako.
Ete. Pole sana mdogo wangu.
Nasikia joto.
Kadri siku zinapokwenda utapazoea tu.
Naona nimesete.
Utapazoea mdogo wangu.
Ah, dadangu.
Karibu sana.
Alia. Toto. Jamani aongei.
Wewe huyo mtundu huyo. Hajakuzoea tu mamake mdogo.
Unamsingizia mwanangu.
Kweli.
Dada nasikia kiu, naomba maji ya kunywa.
Ngoja basi nikakuchukulia maji ya kunywa.
Haya.
Haya.
Katoto, nani kakusuka nywele? Eh? Alia mwanangu. Alia. Kusoma na kuandika bora nini?
Bora niimbe ti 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 ti.
Aisee mwanangu unanifurahisha wewe. Hebu cheza tena. Kusoma na kuandika bora nini?
Bora niimbe ti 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 ti.
Watoto wa mjini mnanifurahisha nyinyi. Dada.
Mmerudi. Mmerudi saa ngapi?
Dadangu tumerudi, tumefika, tumekula, tumeshashiba.
Njaa inaniuma. Mmeniletea chakula?
Dadangu sijakuwekea. Sijakuwekea kabisa. Dada. Mwanangu ana mambo.
Mimi nilikwambia alikuwa hajakuzoea. Sasa hata kashakuzoea. Nikwambia mtundu huyo anaongea hatari. Yaani hadi anaongea balaa. Sema alikuwa hajakuzoea.
Jamani, naongea nini? Kama nimeshiba na mtu mzima ni wala sijapooza wala nini, tumechangamka na mwanangu.
Umeona? Niambie mdogo wangu. Ila kuna kitu nataka nikwambie mdogo wangu, kitakusaidia katika maisha yako. Alia mwanangu. Njoo. Njoo mwanangu. Umemwona huyu mtoto?
Ndiyo.
Babake alimkataa. Nimelea mimba mwenyewe mpaka mtoto anafikia umri huu. Kwa hiyo mdogo wangu, kuwa makini na hawa wanaume. Nakusihi sana mdogo wangu.
Nimekuelewa dadangu, sitakuangusha. Umenitia simanzi kubwa sana dadangu. Pole kwa waliokukuta.
Pole, unaona pale wateja wenyewe walikuwa ni wengi.
Umeona, yaani wateja ni wengi, yaani nimefanya kazi leo mpaka basi.
Mdogo wangu,
Asante.
tatizo ni nini?
Naumwa.
Unaumwa nini? Au tukupe kitu utapikie? Basi tulia, pole. Uko sawa?
Tumbo linaniuma.
Au tumpeleke hospitali?
Ah ah, hapana dada.
Mungu wangu.
Utaki hospitali?
Siendi hospitali.
Sasa utakaeje hivyo na unaumwa? Hebu tuambie una shida gani? Una shida gani?
Mdogo wangu, sema basi una tatizo gani? Si useme. Sema mdogo wangu.
Uwe muwazi, usimchanganye dada yako. Sema una tatizo gani?
Dada,
Niambie dada, mimi ndo dada yako, naomba uniambie.
dada, naomba unisamehe.
Nikusamehe? Kwani umefanya kosa gani?
Mimi mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo.
Mdogo wangu, maneno yote yale nilikuwa nimekuelezea siku ile, kumbe alikuwa yanaingilia huku yanatokea huku, si ndio?
Hapana.
Kwa hiyo umeamua kuniletea mimba kwangu, si ndio? Mdogo wangu, nakusikitikia sana. Nilijua utakuwa mtoto mtiifu, mtoto mnyenyekevu, utanisikia vile nilivyokuambia dada yako. Kumbe kichwani hamna kitu.
Mwenye hiyo mimba anasemaje?
Mwenye mimba ana shida, amekubali na amesema yuko tayari kuja kujitambulisha.
Amekubali? Hivyo kweli una akili wewe? Eh? Una akili? Hivyo unawajua wanaume unawasikia? Hey. Wewe unawajua wanaume unawasikia? Wanaume ni mbwa, wanaume wanaweza kukubebesha mimba na wakakutelekeza. Hivi maneno yote niliyokuwa nakwambia pale yanaingilia kwa yanatokea mdogo wangu. Mimi nimebebeshwa mimba na mtoto yule, hata huduma hakuna.
Basi tulia kwanza, umsikilize mdogo wako.
Naomba tulia kwanza. Umenielewa? Naomba utachukua virago vyako na utaondoka hapa kwangu, ukae.
Hapana dada.
Utaondoka.
Sikia dada, usifike huko, msikilize kwanza. Baada ya hapo tutapata mwafaka, sio kumfukuza na hii hali yake ataendaje huko?
Naomba mimi nimpigie simu dada ili uwe na uhakika. Naomba nimpigie simu.
Msikilize.
Ananipenda. Mimi pia nampenda.
Lakini nanyi kwa nini mnawatoa mjini mkija mnafanya hivyo?
Naomba umpigie wewe mwanaume simu sasa hivi. Nilikwambia mdogo wangu, nilikwambia hawa wanaume sio wa kuwachezea. Yaani umeshajazwa upepo, sasa utakoma. Maneno niliyokuwa nakwambia yanatokea huku, yanaingilia huku.
Alo, amepokea.
Kapokea.
Amepokea?
Haya, weka loudspeaker.
Weka loudspeaker.
Alo, Ngaruka.
Mambo vipi? Mbona kuna kelele unaongea, kuna nini?
Yaani dadangu amepaniki sana kumwambia mimi mjamzito. Anakutaka uje ujitambulishe.
Nani kafanya?
Dada yangu ananifukuza hapa nyumbani, Ngaruka njoo.
Anakufukuza? Hawezi kukufukuza, mwambie mimi mke wangu, tena ushakuwa mke wangu mtarajiwa mama. Anakufukuzaje kwa hali hii ulionayo? Mimi nakupenda jamani.
Asante mpenzi wangu, lakini naomba uje.
Hawezi kukufukuza, mwambie mimi nakupenda, niko tayari yani kwa chochote. Kulea mimba, nitalea mtoto, nitakulea wewe. Yaani kivyovyote mama, niko tayari.
Asante mpenzi wangu Ngaruka, mimi ndo maana nakupenda.
Na hofu sana.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Yaani dada yako anahitaji ufike nyumbani kwa ajili ya kujitambulisha.
Eh, ndiyo.
Hilo mbona haina shida? Yaani hata sasa hivi akisema mimi nakuja,
Basi mpenzi wangu, naomba uje.
alafu siwe hivyo, mimi nakupenda, sipendi yani nikusikie unalia, uko hali ile. Mimi sipendi vitu hivyo jamani.
Mpenzi wangu, basi kama unakuja, naomba niletee maembe machache yale.
Maembe?
Machache machache na machungwa, nasikia kichefuchefu.
Ah, wewe tena kwa maembe. Maembe mangapi?
Niletee matatu, alafu machungwa mawili, usisahau na udongo.
Dada yeye anataka nini?
Dada,
Au yeye ana hasira tayari?
dada ana hasira, akikuona tu itakuwa imetosha.
Basi mwambie mimi nakuja.
Ah, dada anakuja. Mimi si nimeambia mimi, lakini msilikuwa naambia mnanigombeza. Karibu.
We, hebu pole pole sasa. Ah,
Umenitia maembe.
si ndio haya hapa.
Ndio mpenzi.
Baby, nishakaa muda mrefu hapa, alafu nimetoka kazini ujue. Dada yuko wapi?
Usijali, dada anakuja.